Kwa wakati huu ambao mioyo ya Watanzania wengi pamoja na watu mbalimbali imekumbwa na huzuni kubwa kufuatia vifo vinavyoongozana vya watu ambao walikuwa mashuhuri kwenye jamii, ambapo walianza Ruge Mutahaba na baadaye amefuatia Ephrahim Kibonde. Na kutokana na huzuni hiyo iliyo kwa Watanzania wengi, unaweza ukajiuliza kwamba watu waliokuwa karibu na marehemu hawa au waliokuwa karibu na Ephrahim Kibonde wako katika hali gani hivi sasa? Wanajisikiaje hivi sasa kufuatia na misiba hii miwili ambayo imeongozana? Na wengi tunafahamu kwamba Ephrahim Kibonde alikuwa akitangaza katika kipindi kinachofahamika kwa jina la Jahazi kilichopo pale Clouds FM, na mmoja kati ya watangazaji ambao walikuwa wakishirikiana naye vema ni Gadna G Habash, ambao kwa chemistry yao kwenye kipindi unaweza ukajua kabisa kwamba hawa walikuwa ni marafiki. Na kwa kipindi hiki ambacho Ruge alifariki na amefuatia Ephrahim Kibonde, mtu wa karibu kabisa wa Captain, Gadna ameamua andike maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwa kifupi sana. Kwanza alianza kwa kuweka picha ya yeye na Ephrahim Kibonde, lakini baadaye akaandika, Mungu na kuomba nisaidie, nielekeze nifanyaje baba Mungu. Aliandika hivyo tu, na katika hii ilionyesha ni jinsi gani hali yake imekuwa mbaya sana, kwamba hajui hata afanye nini wala aandike nini. Ameamua kuandika kwa kifupi hivi, ukizingatia kwamba wametoka kuomboleza msiba tu hivi karibuni, lakini pia sasa hivi ameondokewa na rafiki yake kipenzi kabisa na waliokuwa wakifanya kazi kwenye kipindi kimoja cha Jahazi. Kwa hiyo inawezekana ukawa huu ni wakati mgumu sana, lakini sio Gadna tu pekee ambaye ameandika, lakini pia hata Lady Jaydee ameweza kuandika maneno yafuatayo. Ameandika, hili ni jambo zito kwa watu wenye ukaribu na Ephrahim Kibonde. Tunakaa, tunakunywa, tunacheka, siku nyingine mmoja wetu anatwaliwa. Mwenyezi Mungu kwa rehema, Mwenyezi Mungu wa rehema ukawafariji watoto, ndugu, jamaa na marafiki kwa pigo hili. Tunashukuru kwa kila jambo. RIP my brother, kwenye mabano shemeji. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maoni ya Lady Jaydee pamoja na Gadna G Habash. Unaweza ukatoa comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutoa pole kwenye sehemu ya comment na kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zaidi.